Sasa katika hilo tu tunasalia hapo hapo kwenye mjadala, ni lazima watu ama mimi kama ninaolewa niende na mme wangu kwenda nyumbani kwao. Mimi nasema sikubaliani na hilo, kwa sababu kama kule ni kwenu na mimi pia nina kwetu. Kwa sababu nikisema kwamba twende, ikiwa ni kila wakati tuzungumzie sherehe hizi za Krismasi ama mapumziko haya ya Krismasi, ofisi nyingi tu huwa zinafungwa, zinawapa watu ile fursa ya kwenda kupumzika, na wakati huwa ni kwa kimombo wanasema kubond na familia yako, mwende mkakae pamoja, pengine kama mna watoto mkae pamoja, mjuane, maanake kila siku mtu anatoka, mama anatoka, baba anatoka. Sasa huwa hakuna muda wa kukaa chini mjuane sana, na kama ni watoto pengine unakuja wamelala, baba anakuja jioni anapata mke wake pengine ashalala. Sasa huwa hakuna ile kutangamana kwa sana kuweza kujuana. Lakini ikifika kama kipindi hiki cha Krismasi ama sherehe hizi za Krismasi, ofisi nyingi tu huwa zinafunga, watu wanakwenda nyumbani, mnapewa muda huo kwenda kupumzika mpaka Januari. Na kwa sasa hivi itakuwa ni kipindi kirefu zaidi, kwanza ikilinganishwa kwamba wanafunzi watakuwa wanarudi shuleni tarehe 23 mwisho wa mwezi wa Januari. Kwa hivyo ni kipindi kirefu. Sasa wakati huu ambapo ni likizo kama hii, kwa nini na mimi nisiende kwetu kule ambako nimezaliwa na mimi nikajumuika na jamaa na marafiki? Kwa sababu pia mimi nina ndugu zangu, tunataka tujuane, tumekaa muda mrefu hatujaonana. Wazazi wangu kama pengine wako bado, tunataka tukae pamoja, tuzungumze, tukumbushane tu utotoni tulikuwa tufanya nini. Kwa nini mimi nifunganye virago twende kwenu? Si kila mtu basi aende kwao, lakini swala litakuwa hapo kwa watoto.
Lakini Zainab, si umeolewa na lazima umsikize mumeo.
Ukiolewa ndio hivyo unaacha familia yako.
Lazima umsikize mumeo.
Lazima umsikize, lakini vitu kama hivyo hapo sasa.
Akikwambia left, akikwambia right, akikwambia back, front.
Wewe fanya makini, fanya makini Mwamkondo.
Kwani ukiolewa akili zako wewe unazitupa?
Unazo, unazo.
Ufikiri? Sasa ni mimi kama Zainab Said niende zangu kwetu na wewe uende zako kwenu. Kama si hivyo tukutane pamoja. Hatutaenda kwa kina mtu. Ni tupange likizo tuende zetu, kama ni Mauritius, kama ni Marekani, kama ni Diani, kama ni wapi. Twende basi sisi wawili Zanzibar, twende wawili wewe, mimi na wewe kama mkeo na watoto wetu.